Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa madini utakaofanyika Oktoba 25 na 26 mwaka huu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam. Hayo yametanabahishwa leo Mei 23, 2023 na Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko wakati akizungumza na waandishi wa habari katika hafla iliyohudhuriwa na Katibu Mkuu wa Madini nchini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maji, Nishati na Madini Zanzibar pamoja na wadau wa madini.
Wizara yetu ya Madini kila mwaka huwa tunafanya mkutano wa mwaka wa madini, na toka mwaka 2020 tumekuwa tukifanya kila tarehe 22 ya mwezi wa pili tunakuwa na mkutano wetu wa mwaka. Tumefanya kwa mfululizo wa miaka yote isipokuwa mwaka huu tumeamua kubadilisha tarehe kwa sababu mwezi wa pili kuna mikutano mingine mingi ya kimataifa inafanyika kwenye mataifa mengine. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na Mining Indaba iliyokuwa inafanyika Afrika Kusini, ambayo hata sisi huwa tunakwenda kwenye ile mikutano. Kwa hiyo utakuwa mkutano mkubwa ambao utakuwa ni wa kujadili masuala ya ukuzaji wa sekta ya madini, lakini kuangalia namna gani sekta hii inaweza kuwanufaisha watu na kuwaondoa kwenye umaskini na kuwapa maisha yaliyokuwa bora zaidi.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Joseph Kilanga amesema mkutano utaongeza watalii na kuongeza ushirikiano baina ya Tanzania bara na Zanzibar.
Na ikumbuke kwamba Zanzibar kama kisiwa tuna maeneo yetu mawili makubwa ambayo ni bandari na airport. Haya ni milango mikubwa sana, ni muhimu sana katika kusafirisha na kutaifisha madini. Uwepo wangu mimi hapa ni kuja kuiwakilisha serikali, lakini kuja kuunga mkono wizara yetu ya madini hapa Dar es Salaam, Tanzania bara, lakini kuonyesha mashirikiano tuliokuwa nayo baina ya Tanzania, serikali ya Muungano, serikali ya Zanzibar, hasa hasa kwenye swala zima la madini. Zanzibar sasa hivi sisi tunaelekea kutayarisha sera yetu ya madini ambayo itasaidia sasa kuweza kufanya kazi sambamba na shughuli mbalimbali za madini zilizopo hapa Tanzania bara.
Aidha, mwandaaji wa mkutano huo Abdusamad Abdurrahim amesema mkutano huo utaleta wawekezaji zaidi ya 2000 kutoka nchi za nje pamoja na kanda zote za Afrika.
Mkutano huu utaleta wawekezaji zaidi ya 2000 kutoka nchi za nje pamoja na kanda zote za Afrika, lakini vile vile kutakuwa na exhibition au tunasema nini hizi maonesho ambayo yataonesha bidhaa zetu zote za madini hapa Tanzania. Katika makongamano haya na katika maonesho haya vile vile tumejipanga kuleta nchi ambazo zimepiga hatua na zimekuwa mfano mzuri wa mataifa yao.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital.